Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na subscribe na kushare katika channel yetu ya RKK TV, ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021. Bado tunayo Smart Cleopatra, dawa nzuri ya kutoa ya kuweza kuvuta bahati zako itakayokupatia mvuto katika mambo yako mbalimbali, na bado tunayo Madungwa, dawa nzuri katika kutoa nuksi ya mwili na kuweka kinga na kusafisha mambo yote ambayo yatakuwa ni husda ya kijicho ya kichawi. Madungwa shilingi 15,000 pesa ya Tanzania na Smart Cleopatra shilingi 10,000 pesa ya Tanzania. Kama unahitaji unatupigia simu, tutakupa lipa namba, utalipia na utaipata dawa yako. Hapa kuna jambo la kujifunza kwa herufi G na S. Kuna funzo zuri ambalo tunaweza tukajifunza watu wengine wote, lakini G na S tunaweza kujifunza. Na mimi mkiona huwa nakaa kimya, nakaa kimya kwa lengo la kutaka kuona kile ambacho nimeshakifundisha kinafanya kazi vipi kwa wale ambao nimewafundisha. Jambo lenyewe si lingine, kutokana na maswali ambayo mmehoji na mimi sikuyajibu mpaka sasa, ni kutokana na sifa kubwa au mbaya iliyosambaa zaidi kwa mwanamuziki Sean John au Puff Daddy P Diddy, msanii huyu wa Marekani, akiwa na kashfa nyingi sana ambazo zinahusikana na masuala ya kimapenzi mapenzi. Mimi niliamua kunyamaza kwa sababu nilitamani kuona wanafunzi wangu wanajifunza vipi katika kile ambacho tumewafundisha, kuutambua ulimwengu na kujitambua katika ulimwengu. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, cha kwanza nilishazungumza kwamba herufi G na S anaweza kuinuka katika maisha yake kupitia mapenzi na anaweza kuharibikiwa katika maisha yake kupitia mapenzi. Yaani mapenzi hayo hayo yanaweza kuwa ni kitu bora sana cha kuinua maisha yake, na mapenzi hayo hayo yanakuwa kitu nuksi cha kwenda kuharibu maisha yake. Hapo tunazungumzia kwa wanaume na kwa wanawake. Lakini vile vile G na S, kitu cha kujifunza hapa kama wanaume, miaka 54 ambayo utaona ndio huyu msanii P Diddy kwa jina lake lililomlea la S kama Sing, maana yake kwamba ni namba 7, nyota ya mizani, na miaka 54 ni miaka ya changamoto. Kwa miaka ya changamoto ya kuanzia ujana, ina maana kwamba kuna kifundo cha miaka 33, kuna kifundo cha miaka 43, kuna kifundo cha miaka 54, alafu kuna kifundo cha miaka 74. Sasa hapa sasa hivi ukimwangalia huyu msanii Sing au P Diddy kwa jina la Sing anakaa kwenye namba 7, yupo kwenye kifundo cha miaka 54. Na kama nimewaambia, katika kila changamoto ya miaka kwa jina lolote lile ni mahara ambako huwezi kuvuka salama, lazima utavuka kwa shida na misukosuko ndo usonge mbele katika miaka mingine, na endapo itashindikana, basi itakuwa ni sababu ya wewe kupoteza uhai. Sasa ukijifunza kwamba kwa huyu Sing au P Diddy, utaona hata kabla ya kupata kesi hii ambazo zinamkabili yeye, tayari yeye alikuwa ametoka kumshtaki bosi wake, alishamfungulia kesi bosi wake, na ilionekana kwamba kama alikuwa anamshinda bosi wake. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano yeye kuongeza utajiri wake au maokoto kama vijana mnavyosema. Lakini kutokana na vita ya kiuchumi, vita ya umaarufu na ubaguzi wa rangi ambao mara nyingi tunajua upo katika nchi za Kimarekani, watu weusi bado si watu ambao tunapewa platform za kutosha za kuendelea kuwa watu matajiri, watu wenye ufalme mkubwa. Kwa hiyo hayo yote yanaweza kuchangia kama ambavyo watu wengi wanasema, Na unaweza ukachukua rekodi ya baadhi ya wasanii kama kina Robert Kelly, kina Whitney Houston na kina Michael Jackson na wengine wengi tu ambao unaweza ukawachukulia historia yao, akina Muhammad Ali, wengi tu ambao unakuta kwamba katika kipindi fulani, yani baada ya kuwa mtu aliyeingia kwenye mapambano akiwa nguli, katajirika, kafanikiwa, lazima aingizwe kwenye changamoto na wazungu ili kumharibia ile historia yake, au pengine kumpoteza kwenye ramani au kumpoteza hata kwenye uso wa dunia kabisa. Ni kitu ambacho tumekizoea, manake Waafrika si tunakuwa tunakaa tunajisahau, lakini tukiwa tunatunza rekodi utagundua kwamba hawa watu weusi wengi ambao wanapitia changamoto hizo. Na nikufundisheni kitu kingine ambacho unatakiwa ujue kwamba kama ilivyokuwa sayari ya udongo ya herufi B, N na Z, F na R, J na V, wao kwa sayari hii ya udongo au sayari tunayosema ni kaskazini au sayari ambayo tunaisema ni magharibi, sayari ya kaskazini au udongo, ambao sayari ambayo imeunganishwa kupitia masikio yetu. Nimewambia katika kiwanda hiko, hicho ni kiwanda kinachozalisha wanamuziki wengi wenye ubora sana, na utagundua kwa Tanzania, Afrika na duniani majina ya J na V, J, V, F, R, D, B, N, Z, haya majina yana wanamuziki kubwa wengi sana, yani ina idadi kubwa ya wanamuziki kutokana na sifa yao ya kuwepo katika sayari ya usikivu au sayari ya udongo au kaskazini au masikio. Sasa inawabeba, lakini leo nawaongezea jambo kwamba katika mifumo ya rangi kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu alitupendelea wa Afrika, kutupa ardhi iliyokuwa na rutuba, kutupa udongo wenye neema. Na kwa kuwa alitupa udongo wenye neema ambao una rutuba nzuri, nazungumzia udongo kama udongo ardhi, sizungumzii udongo mwili. Nazungumzia kwanza ule udongo ardhi yenyewe, kwamba Mungu alishatugea mali zetu tayari, kwa sababu kwenye dunia kama ninavyoambiaga hakuna jambo la kubahatisha. Kuna jambo ambalo wewe ndio unakuwa hulijui, lakini Mungu alishaliwekea makusudio mapema. Kwa hiyo utaona tumebarikiwa ardhi yenye mimea, yenye kupanda mimea ikaota, ardhi yenye maji, mito, mabonde na milima. Kwa hiyo tuna baraka nyingi, tuna misitu ambayo tunapata vyakula na kadhalika. Kwa sababu ametubariki ardhi yenye rutuba, basi pia amebariki burudani ya mziki kwa watu weusi. Na ndio maana bado utaona katika ulimwengu mzima unapotaka kutafuta watu wa burudani katika masuala ya mziki, watu weusi tutakuwa namba moja, alafu ndo mataifa mengine yatafuata. Yaani kama kuna kitu ambacho watu weusi tumekiweza kwa kiwango cha juu ni kuwa wanamuziki bora. Japokuwa hivyo vifaa vya muziki watatengeneza wao, lakini sisi tunakwenda kuwa watumizi wazuri wa kutumia hivyo vifaa vya muziki na kutengeneza muziki kuwa muziki bora, na ikawa muziki unasikilizwa kwenye maisha ya watu. Lakini pia watu weusi tumepewa bahati na Mungu ya kuridhika, kufurahia maisha. Yaani ni watu ambao tukipata huwa tunaridhika na tunafurahia maisha yetu. Kwa hapa ni kuna kitu ambacho nimetaka kuongezea katika sifa hii ya jina S, muendelee kujifunza kutokana kwamba mtu kama P Diddy au Singh, yeye kutokana na utajiri aliopata, kutokana na mafanikio aliyoyapata katika sanaa yake, mziki, si utayarishaji wa mziki kama producer, vyote kwa pamoja vimemfanya mtu mmoja mwenye kuridhika na awe mtu mwenye kula starehe kwa kiwango kizuri sana. Wakati nipo kimya, nilijaribu kuongea na watu ambao wanaishi kwenye mataifa ya Marekani, wanakuambia bata ambalo anakula P Diddy ni design ya bata ambalo anakula Trump Donald. Bata hilo hilo yani linafanana. Lakini pia wanakueleza kwamba aina ya kesi ambazo kapelekewa P Diddy mahakamani, basi aina ya kesi kama hizo Trump anazo mahakamani na huwa ziko kimya kimya. Lakini pia wanakueleza kwamba Kama P Diddy asingeweza kufanya kumshtaki yule tajiri wake au bosi wake aliyemuongoza katika mipango ya sanaa, biashara na kila kitu mpaka yeye kuwa tajiri pia, huenda isingekuwa changamoto kubwa. Lakini kwa sababu aliweza kwenda kumshtaki, ina maana kwamba ikachukuliwa pia kama sababu ya chini ili kutimiza yale matakwa ambayo yanatimizwa na kumuondoa katika ramani, kwa sababu kama kachokoza vita hivi. Asa kumbukeni katika miaka ya changamoto, ambacho mimi lengo langu nyinyi mjifunze kwenye hii miaka ya changamoto. Ina maana P Diddy kafanya hilo kwenye wakati wa miaka 54, ikiwa anakaribia pengine, ndo maana ni vitu ambavyo vimekuwa jirani, anatoka kumfungulia mtu kesi na baadaye naye anapewa makesi. Hapo urudi katika usikivu, urudi katika kutumia masikio yako vizuri, urudi katika kutumia sayari ya udongo au kaskazini yako vizuri kwenye muunganiko mzuri ambao Mungu aliuweka katika masikio yako. Kwa maana iko ni chombo kinachoonyesha wewe una akili kwa kiwango gani, haya masikio uliyokuwa nayo. Alafu kwenye habari kama hii ya P Diddy tunaongeza na macho ambayo utatumia kuona picha na habari mbalimbali ukiwa unasikia na kuona. Sasa katika hiyo lazima utumie akili kubwa. Akili kubwa ni kwamba ni kweli tukubaliane kwamba P Diddy au Singh ni muovu mwenye kuwatendea wenzie hayo yaliyosemekana na anayatenda. Lakini sasa ukitumia masikio yako kuchakata taarifa uliyoisikia, unaenda jambo A. Je, jambo alilofanya kwa taifa hilo ni jambo baya au jambo lililoruhusiwa? Jibu unalo. Taifa la Marekani ni kana kwamba linafungisha ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo kama wanafungisha ndoa za jinsia moja, ina maana kama tuhuma ya kutokea kwamba yeye ameweza kutembea na wanaume wenzie kwa taifa lake sio kosa, ila angekuwa Tanzania ingekuwa kosa. Lakini vile vile tuchukulie hizo bata, yani kuwa mtu kajenga jumba lake anakula mabata mapati ya kila aina, kwa taifa hilo kuna makosa? Utakuta sio kosa. Labda hilo swala la unyanyasaji, maanake kama unyanyasaji tunachukulia nini? Design kwamba kama mtu ameingia katika hilo jumba alafu amebakwa, maanake ndo unyanyasaji ni kupoza, kupunguza, wanasema kupoza ukali wa maneno. Lakini unyanyasaji wenyewe ukiambiwa kwamba unyanyasaji wa kingono, tafsiri ni nini? Tafsiri ni kubaka. Na tukumbuke kwamba kubaka unaweza kumbaka hata mke wako wa ndoa. Ina maana kama mke wako wa ndoa lakini hayupo tayari kufanya tendo, wewe ukamlazimisha, bi maana kwamba unambaka. Kwa hiyo tuseme kwamba kama ana matukio ambayo ya kubaka, anastahili kushtakiwa kwa katiba yao. Yani mimi nazungumza kwenye katiba ya kule Marekani, Manake msije mkanukuu vibaya hapa kwamba tunazungumza kwa mifumo yao kule. Lakini vile vile kama amekutwa labda na watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa kuruhusiwa kufanya kujiingiza kwenye mapenzi kama ilivyokuwa kwa Robert Kelly, basi pia ni halali ya kushtakiwa. Lakini turudi sasa kwenye kitu ambacho tunatakiwa kutumia masikio yetu vizuri, kaskazini yetu hii ambayo Mungu kaiunganisha na masikio yetu haya, sayari hii katika udongo, kwamba ni chombo hiki kinachotuonyesha kwamba tuna akili kwa kiwango gani. Mungu kakiweka hapa ili usikie neno ambalo utalipenyeza katika masikio yako kupeleka kwenye ubongo na kulichakata, na uone kwamba akili yako inatoa jibu lipi, kwamba uongo au ni ukweli au fitina au ni nini. Yaani uwe na jibu ya kwamba hiki kinachosemwa hapana, mbona hakikai? Hiki kinachosemwa ni kweli. Angalia aina ya picha ambazo zinapostiwa, wasanii ambao wanapostiwa pia kuonekana kwamba yeye aliwafanyia hayo matendo. Kiukweli kuna ukakasi. Kuna ukakasi.
Kana kwamba ni mijitu fulani mishupavu fulani hivi unaiona, na ina sifa nzuri kuna kwenye mziki, alafu unaambiwa hawa wote walikuwa anawaingilia. Sasa kama wale watu wale wasanii ambao wanaonekana hicho kitu wameingiliwa, kama tabia yao ndiyo hiyo, basi sawa. Kama huo ni mchezo wanaopenda wao kufanyiwa, hiyo inakuwa sawa. Lakini kama wale wanaume tunaooneshwa kwenye picha zile za na P Diddy kwamba hawako kwenye hiyo tabia, hawapendi kufanyiwa hicho kitu, kwa hiyo ina maana aliyefanyiwa alibakwa au aliwekewa bunduki au nini, katika kipindi chote hiyo miaka yote, kwa nini wasingetokea wakalalamika? Hilo ni swali. Ina maana kama hawalalamiki na wanatenda, basi hilo ni jambo lao ambalo wamelipenda kwa laana yao, yani ya taifa lao. Ndio tafsiri rahisi. Hiyo ni laana yao katika taifa lao au katika michezo yao, kama vile wanavyoruhusu yale walioyaruhusu kwamba watu hawa wafungishwe ndoa jinsia moja, mke na mke, mume na mume, ndoa zifungike. Lakini naenda mbali zaidi, nataka kutumia kwamba taarifa kama hizi mpaka tunaenda kuchafuana hata wenyewe kwa wenyewe wa Tanzania pia, manake unapowazungumzia Watanzania kama mheshimiwa mbunge wangu katika jimbo langu ninakoishi, Mheshimiwa Babu Tale ameongozana na msanii wetu Diamond pamoja na Lukamba, alafu pale kioo huyu wa jamii Diamond akaletewa hizo kashfa kutokana na taarifa hii kutokea. Tunakuwa tunakoseana heshima, tunakoseana heshima na si jambo zuri, kwa sababu tukumbuke kwamba huyu Nasibu Abduli Diamond ana watoto, ana wazazi, ana ndugu na jamaa, ana familia inayostahili kumpa heshima zake. Nikisema hivi na maana kwamba kwanza katika akili ya kawaida waliongozana watu wangapi? Yaani unaona walikwenda watu watatu, maanake kulikuwa na Diamond mwenyewe, kulikuwa na Lukamba na kulikuwa na Babu Tale mheshimiwa. Alafu tena kuna mtu ambaye inaonekana pia waliongozana naye. Sasa jamani, hawa watu wote kwa pamoja wafanyiwe hicho kitu, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kulindiana heshima ni jambo la msingi, na kuweka ustaarabu wa maneno pia ni jambo la msingi. Tukisonga zaidi kwenda mbali zaidi, hii ni propaganda. Hii ni propaganda. Na kwa sababu tumekuwa Waafrika tukitengenezewa propaganda huwa hatutaki kutoka ndani ya ile propaganda. Tunanasa kweli, tunaingia. Propaganda ya usambazaji wa ushoga katika nchi za Afrika, kwa sababu zinapostiwa picha kwa idadi kubwa za watu maarufu na ni rangi nyeusi za kuonekana walitenda na P Diddy, ili iwe rahisi mtu mwingine kama alikuwa anataka anajificha ficha aone hata wale wanafanya bwana, itakuwa mimi. Na mbaya zaidi sasa, kinachoniuma mimi, watu wanafanya maediting ya picha, mtu anafikiria kwa fikra ndogo sana kwa kutaka kumdhalilisha labda msanii kama vile Diamond ambaye amepata pia upepo huu wa changamoto ya P Diddy. Kwa unapoedit picha kwa kuangalia heti upate labda viewers wengi, sijui upate nini, hicho ambacho unachokifikiria wewe kwa wakati huo. Lakini mwanao anasikiliza mziki wa Diamond. Mwanao ni kipenzi cha Diamond. Ndugu zako aina mbalimbali wanampenda Diamond. Wewe unapoanza kufanya editing za picha ukatengeneza ka story cha kuonyesha kwamba uone kwamba utapata viewers, si utapata hela, si utapata nini. Ulishamfikiria mwanao ambaye ataamini, manake mwanao bado uwezo wake wa kutumia kusikia na kuchakata ni mdogo, umri wake ni mdogo. Sasa akashika kasimu au si chombo chochote au chombo cha habari, akahisi kwamba, akaona kwamba Diamond anashutumiwa jambo hili kwa mfano. Huyu mtoto unamjengea picha gani? Si ataamini kuwa ni kweli? Atakuwa na uwezo wa kugundua kwamba sio kweli? Sasa wakati anampenda, akipita uchochoroni, akikaa huko kukiwa na haramia yoyote, anataka kumfanyia matendo yasiyofaa, baadaye yeye anajiona si hata fulani alifanya bwana. Sasa uone kwamba hiyo hasara unayoipata, hiyo ni hasara. Kwa hii pia ilibidi niiseme hapa hapa kwa sababu ya kuokoa taifa letu, kujenga uzalendo. Tupendane, tupendane wa Tanzania, tupendane watu weusi, tupendane wa Afrika. Kuna maigizo mengi wanayoyafanya wazungu ya kuonekana mwanaume na mwanaume wameoana, mwanamke na mwanamke wameoana, lakini wale wanaoana kivipi? Mimi nawaambieni kwa kina sana, mjigundue kwamba idadi kubwa inayoonekana kwamba mwanaume kwa mwanaume wamefunga ndoa huko, picha ya nje ndio anayetuonyesha sisi aina ya mavazi, yani design ya msanii ambaye kaamua kujiigiza kikike. Hakujaondoa uhalisia wake kwamba yeye ni eti ni mwanamke kweli. Ameigiza. Tunawaona wasanii wetu hapa kina Joti, kina Dolivani, na wengine siku hizi wako wengi tu ambao wanaigiza kama amevaa mavazi ya kike na nini anaigiza, lakini bado yeye ni mwanaume, ni baba wa familia, na hiyo ni sehemu ya sanaa, ni sehemu ya kazi. Sasa wanachokifanya wao kule wanatuigizia, na sehemu kubwa wanayotuigizia ni kuchukua kopi ya mwanaume na mwanaume, mwanaume mmoja akajiekti kwa mavazi, kwa muonekano kana kwamba ana tabia za kike, halafu huyu mwingine anajiekti kwamba yeye ndiyo mume, ili sisi tuone kwa macho na tusikie kwa masikio na tuamini mbona wenzetu wanafanya hivi. Lakini wale wanapendana nini? Idadi kubwa wanafunga hizo ndoa kweli. Mimi nataka niwape siri, wanafunga hizo ndoa kweli, lakini hizo ndoa wanazozifunga ni ndoa za upendo, ndoa za upendo, ndoa za kiurafiki, ndoa za upendo, ndoa za kiurafiki. Rafiki na rafiki tangia huko nyuma, kabla wao kuusambaza huo ushoga, wanazo ndoa zao za kiurafiki, kwamba mimi na wewe tangu tulikotoka tunapeana mawazo, tunashirikiana na nini na nini, hebu tusiuvunje huu ujamaa wetu. Nini kitatuvunjisha ujamaa wetu? Ni ndoa. Wewe ukioa na mimi nikioa, tutasikia habari ya ndoa kwa wake zetu, na wale wake zetu wanaweza kuupangua urafiki wetu. Mimi niliambiwaga kisa hiki na babu yangu siku nyingi sana, siku nyingi sana. Sasa katika tu sehemu kama hiyo wanaenda kukubaliana, kama vile huku Tanzania tulisema hivi, wazee wetu katika kuunda urafiki walichanjiana damu, walikuwa ni marafiki wakubwa mpaka wakaamua kuchanjiana damu, kuchanganya damu zao ili kusema bwana, mimi na wewe ni ndugu marafiki tusiopanguana tena. Sasa wao kule wamekwenda na system ya kwamba tunafunga ndoa, hatuachani. Kwa hiyo akitokezea mmoja wao anataka kuwa na mwanamke au kuwa na mwanaume, kama inategemea sasa jinsia yao, kama wao ni wanawake au kama wao ni wanaume. Kwa hiyo wanapotaka kutumia mtu kuingia kwenye mapenzi, anamwambia tuna wewe na mimi tuna, yani kwa mfano kama ni wanaume, chukulie kwamba wanaume wamefunga ndoa, mmoja akajekti mwanamke, mmoja akajekti mwanaume, lakini ile ni picha ya kutudanganya sisi wa Afrika. Lakini wao kama wao wote ni wanaume, wako vizuri na wako vizuri, yani kifupi wana uhalisia wa wanaume wao.
Sasa katika hatua hiyo, sehemu kubwa ambayo wanaitenda wao ni kutudanganya, lakini inapotokezea wao wanataka kushiriki yani wale wanaume wawili ambao wamejiekti, mmoja mwanamke mmoja mwanaume, wakafunga ndoa, wote ni wanaume safi. Wanapotokea kwamba wanataka kutumia mwanamke mwingine, kwanza kuna ushetani mwingi ambao wanashindwa hata kuuzungumza, yani neno shetani sio nimeliingizaje, laana. Maana yake kwamba wanaweza kutumia mke mmoja wote wawili kwa wakati mmoja, alafu kingine wanaweza wanadhibiti yale mahusiano tuseme, wakati kama amemapproach, si mnazungumza mwanamke, yani amemuomba mwanamke kuingia naye kufanya naye mahusiano, huwa hawaombi kwa sababu wao tayari washajiekti wanandoa, hawaombi kuwa na mahusiano ya kudumu au ya kindoa. Anaomba tendo, anaomba kufanya naye tendo la ndoa kama mchezo wa kujifurahisha katika mwili au kwa faida yoyote, lakini akimwambia kwamba mimi siwezi kuwa karibu na wewe kwa sababu niko na huyu, ambaye huyu mtu alokuwa naye wao wana ndoa. Ndoa yao ni maisha ya kushirikiana, kupendana, kusaidiana, undugu. Lakini ndoa yao sio eti kwamba janadume na janadume yako kwa ajili ya kuvuana nguo. Wapo wanayefanya huu mchezo, si kana kwamba hawapo, wapo. Lakini nawapeni siri hii, tangu siku nyingi ipo. Na maana hapa Afrika kulikuwa na kuchanjiana damu. Tanzania hii unasikia kwamba baba yako anakuambia kwamba yule bwana mimi na yule tumechanjiana damu. Sasa sisi tukiwa tunachanjiana damu, wale kule ndo walikuwa wanaenda kanisani kufunga ndoa, au sana kwenye makanisa ndo wanafunga ndoa. Lakini pia si nyingi kwenye makanisa yenyewe, ni miaka hii ya karibuni, lakini tangu miaka ya nyuma wanafunga ndoa kwenye serikali zao, wanaenda kufunga ndoa kuonyesha mmoja yani anajiact. Sasa ile kujiact, yani huko nyuma walikuwa hawafanyi hizo acting. Sasa hivi wana act kutokana na mpango mkakati ambao wako nao wa kuhakikisha kwamba Waafrika tunaamini kwamba wao wanaingiliana, kitu ambacho si kweli, sio kweli. Hata mapicha haya mabaya mabaya walielekeza sana kwetu ili kubomoa mfumo, kwa sababu ukiona macho yakiona ndo yanaanza kuchakata na kutamani kufanya kile kitu ambacho unakiona. Yaani nashindwa kutumia maneno mazuri kuongea hapa kwa sababu mambo yenyewe yamekaa vibaya vibaya, kwa hiyo nahofia sana kuteleza katika ulimi wangu, maanake mimi nikipanic naongea tu. Lakini nafikiri kwa wale wenye akili wameanza kupata utambuzi. Rejea kwa wahenga, rejea kwa wahenga. Urafiki wa kuchanjiana damu, wao kule wachanjiani damu, wao kule wanafunga ndoa. Wahenga wetu walichanjiana damu. Kama wahenga walichanjiana damu, kule wanafunga ndoa. Lakini kuna jambo moja ambalo sasa nimalizie neno hili mnaita kisi. Utagundua hata baadhi ya mataifa mengi tu mwanaume na mwanaume wanakutana, wanapeana hii mnaita hagi, alafu huyu anamkisi mwenzio kwenye shavu, huyu anamkisi kwenye shavu. Zipo hizo eh? Alafu kuna ile kukisi mkono, zipo hizo eh? Lakini sasa kuna ambao wanakisi ile mdomo kwa mdomo, zipo hizo. Zote zina tafsiri tofauti. Sasa siku hizi kule wana brandi kubwa ya kukisi mdomo kwa mdomo. Alafu wale wenzetu wa Afrika wenye umaarufu, watu weusi ambao wanaishi katika mataifa makubwa hayo, Kuna wakati wanalazimishwa wafanye vitu ili vile vitu, kwa sababu kutokana na umaarufu wao, visambae huku kwetu na tuone hilo jambo ni la kawaida. Tuamini katika kuona na huku vikitengenezwa habari vya uzushi uzushi. Kwa hiyo unaona picha huyu na huyu anakisi wanaume, unaona kwamba ni kweli, lakini si kweli. Au wanasiri na wengine wako kazini, wana mipango yao. Sasa mimi huwa nilinyamaza kimya tu, na niliamua kunyamaza kimya kwa sababu huwa sihitaji kusema baadhi ya vitu kama nilivyoambia, nataka niseme vile vitu viko kielimu. Lakini kama hapa nikakumbuka kwamba niwakumbushe G na S kana kwamba mna jambo la kujifunza kupitia huyu Singh au P Diddy katika mambo mawili. Jambo la kwanza, ukumbuke kwamba wewe ni G au S. Maisha yako yanaweza kupanda juu kwa ajili ya mapenzi na maisha yako yanaweza kubomoka kwa ajili ya mapenzi. Ni kama unavyomwona huyu Singh, skendo za kimapenzi ndio zinazoenda kutengeneza kubomoa maisha yake. Lakini la pili ni miaka 54, hasa kwa wanaume G na S. Miaka 33, miaka 43, miaka 54, miaka 74 kwa kipindi cha ujana. Kule chini kuna miaka mingi midogo midogo ya huko chini, lakini hapa nikiwachukulia kwa vijana kuanzia miaka 28 mpaka 35, yani sasa hapa kifundo 33, alafu kuna 43, alafu kuna 54, alafu kuna 74. Hapa Singh au P Diddy yuko kwenye miaka 54. Kwa hiyo ugundue kama wewe ni G au S na hujafika miaka hiyo, ugundue kabisa kwamba unapofika miaka hii lazima ukutane na aina ya changamoto. Sasa changamoto ni changamoto, ni ipi utapitia hiyo ndo haijulikani, lakini ukijikumbusha utajiepusha. Yani kwa mfano Singh, huyu Singh kama angekuwa anajua hayo kwa undani zaidi, basi kana kwamba asingemchokoza yule bosi wake kumpeleka mahakamani. Angeona miaka yake pengine 53, hiyo 52, au huyu bwana anaweza kuja kunibomolea, maanake 54 hiyo hapo inaingia, au nishafika 54, au ndo niko kwenye 54. Asingeenda kumdai yule mtu haki mahakamani. Maana yake kwamba anajua anachokoza moto. Kwa bora awe mjinga, awe na watu ambao wataendelea kumlinda katika shughuli zake na maisha yake na kuendelea kula starehe ambazo alikuwa anakula. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho unatakiwa kujifunza. Haya machache nimewakumbusheni, wahenga wetu walichanjia damu. Leo hii wewe umeletewa ushoga kwa kubadilishiwa, kubomolewa akili ya kuchanjia damu. Hizi elimu za wahenga msizifanyie masiara. Mababu na mabibi walituachia kitu kikubwa sana, japokuwa hatujapata uwezo wa kukipokea, kukibeba vizuri. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu Allykk TV. Ni follow TikTok na Instagram kama AliKK 2021.